Zaidi ya wenye hisa 1,000 wa kampuni ya shamba la ushirika la Embakasi wanataka waziri wa ardhi Zachariah Njeru kufanikisha kuondolewa kwa maafisa wa kampuni hiyo, wakisema maafisa hao wanahudumu kinyume cha sheria. Kwingineko, shirika la ustawi wa kijamii la Rasida katika kaunti ya Mandera kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo limetoa mifuko 19,200 ya chakula cha mifugo ili kupunguza athari za ukame katika kaunti hiyo. Kwa hizi na nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi.
Wenye hisa hao wanasema maafisa hao pia wameshinda kulinda haki za wanachama na mali za kampuni hiyo ambazo wanadai tayari zimenyakuliwa na wastawishaji wa kibinafsi. Aidha, wanamtaka waziri wa ardhi Zachariah Njeru kuanzisha shughuli ya kuondoa maafisa wa kampuni hiyo. Wakati huo huo, afisi mpya ya Grand Mufti ya Kenya imetoa wito wa utulivu na umoja miongoni mwa viongozi wa Kiislamu, huku ushawishi wa kugombea nafasi ya kadhi mkuu ukiendelea kushika kasi. Muda wa kuhudumu wa kadhi mkuu anayeondoka Ahmed Mudhar ulikamilika mnamo Disemba mwaka huu.
Vile ofisi ya Mufti Mkuu Kenya inavyojitahidi kuwaunganisha Waislamu wote kwa ustawi na amani ya nchi.
Mkuu wa kanisa la Katoliki Dayosisi Kuu Nairobi, Askofu Mkuu Philip Anyolo ametoa wito kwa watu wote kuishi pamoja kwa amani, huku akihimiza mataifa yote kuombea amani nchi ya Ukraine na mataifa ya bara la Afrika ya Somalia, Ethiopia na Sudani Kusini. Anyolo aliyesema hayo wakati wa sherehe katika parokia ya Nativity of Our Lord Kawe katika kaunti ya Kiambu. Baraza la wazee la jamii ya Gikuyu limezindua mpango wa kuwaleta pamoja aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa sasa William Ruto. Mpango huo utaongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua.
Fika mahala hapa kinyume cha
Kundi la wazee wa kanisa huko Kakamega wameandaa maombi ya kando ya barabara kutokana na ongezeko la ajali za barabarani katika eneo hilo. Aidha, waliwahimiza polisi kuhakikisha madereva wanafuata sheria za trafiki.